Tuko na furaha kwa kufungua msikiti.
Okay.
Kwa hivyo ni tarehe kwetu, kwa maana tumefungua msikiti kubwa ambaye ni kubwa kushinda msikiti za Nakuru zote. Kwa hivyo hii inaonyesha kwamba Waislamu wameshikana vizuri na tukafanya mchango vizuri, wakasaidiana, tukaungana mkono. Ndio hii leo unaona tunafungua, unaona maridadi yake, unaona Waislamu wamekutana. Kwa hivyo tunashukuru Mwenyezi Mungu na asante wewe ni media, tunakushukuru pia wewe, tunakukaribisha.
Hapa ni Al Firdaus Media TV.
Asante.
Naam, tumeona imependeza zaidi. Ungewaambia vipi misikiti wenye pia wangetamani kufanya hivi, lakini ni kama wameshikwa na vikwazo?
Hakuna vikazo ilitushika, misikiti ilikuwa
Zile misikiti zenye wangejaribu pia wanatamani pia wangeweka hivi. Ungewaambia vipi?
bora tu Waislamu washikane na watujulishe sisi pia tuungane mkono pamoja na tuchangie na tukutane wote, na inshallah itakuwa kama hii na kubwa kushinda zaidi ya hii, na sisi wote tuna hakika tutakutana na tutashikamana vizuri sana. Asante.
Watakie Ramadhan Karim.
Ramadhan, nawakaribisha Waislamu yote, Ramadhan Mubarak, na inshallah sisi wote tutaungana na Mwenyezi Mungu atatufikisha na afya na tutamaliza na afya. Tulicelebrate Eid vizuri. Asante sana.
Shukrani. Na mzee wangu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, alhamdulillah, kwa rehma za Allah tumepata msikiti mpya ambaye imetupatanisha Waislamu wote pamoja. Tunashukuru Allah kwa kutujalia na hii neema. Tunaomba Allah atuzidishie hii neema, ijengwe kila mahali msikiti kubwa kama hii inshallah. Jazakallahu khair. Naam.
Na msikiti mpya hii tunaona hapa iko viongozi wa Kiislamu ambao wanaweza pia kusimamia msikiti huu, wanaweza kuchukua picha. Wacha tutafute mmoja wao hapa waweze pia kutueleza. Tumeona pia tuko na kiongozi wa biashara ambaye ni Fadhili Msuri. Wacha tusikie Imam anasema vipi. Asalamu alaikum. Salam. Ungependa tuambie msikiti mpya hii imependeza?
Imependeza na itapendeza. Allah wahifadhi, Allah ibariki inshallah.
Inshallah.
Jazakallah khair.
Utawaambia vipi wale ambao pia wangetamani wanaona imependeza hivi na pia kuna vile wanashindwa watafanya vipi pia wajenge kitu kama hivi? Waambia vipi?
Yataka moyo. Kwa hivyo inshallah watu washikamane na msikiti zijengwe nyingi, lakini kujenga msikiti si muhimu, kujaza msikiti na wenye kuswali ndio muhimu zaidi. Asalamu alaykum.
Watakie Ramadhan Karim. Na hii imeshaingia.
Ramadhan Mubarak, Allah awabarikie Ramadhani yenu na watakabalie inshallah. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam. Cha
Tunafurahia kwa kufunguliwa msikiti mpya kambi Somali. Alhamdulillah, shukri. Mwenyezi Mungu awazidishie na Mwenyezi Mungu atubariki sisi wote. Shukran, jazakumullah. Na tunafurahia kwa hii hafla yenye tumefanya, tunawakaribisha sana. Mwenyezi Mungu awazidishie.
na ndio hii Ramadhani tunaona imefunguliwa wakati mzuri. Ramadhani msikiti yenyewe imependeza.
Na pia tunashukuru Mwenyezi Mungu tumepata wakati mzuri wa kupata msikiti, na pia msikiti imefunguliwa, tunaweza swali pia salatul Ramadhan, pia sala ya Ramadhani na tarawih na tahajjud yote, na pia Idi tuko hapa sisi wote. Tunashukuru sisi wote, shukran.
Unawatakia vipi Waislamu?
Nawatakia Ramadhan makbul na somu karim.
Ramadan Karim wa soma. Alhamdulillah, wenye walichanga Mwenyezi Mungu awajaze kheri, awape mingi. Msikiti yetu imekamilika, msikiti na nusu, waambie wakuje waone. Next Friday waswali hapa, tunatoa fitri. Next Friday tunapeana unga ugali, sawa? Si pilau peke yake. Thank you.
Na tunaona ndio hii Ramadhani inaingia. Unawatakia vipi Waislamu?
Hadi nawatakia kheri na fanaka, na Mungu atupe afya tuweze kufunga, si ndio? Ama nini ingine? Ramadhani Karim.
Ni afwan wenye wame nini, wenye wamechangia, tunashukuru Mungu na Mungu azidi kuwajaza. Wamefanya kitu cha maana.
Kama nyinyi
Kama.
maafisa wa usalama mnasema vipi hapa? Kwa sababu naona pia msikiti yenyewe imependeza na pia nyinyi ni Ramadhani ndio hii, unaambia vipi?
Nikushukuru tu, hata sisi pia tutakuwa tunaswali. Ramadhani imeingia, kila mtu ataswali tu.
Na ndio hii Ramadhani inaingia, hebu watakie Ramadhani njema ninyi Waislamu.
Tunatakia Ramadhani njema Waislamu wote.
Wawe na heri, Mungu afungulie baraka, awape moyo wa kufunga na pia awapatie moyo wa kuswali pia.
Shukran, Ramadhan Karim.
Ramadhan Karim.
Kama wakazi wa Manyani tunasikia raha, tumetengenezewa msikiti.
Tunasikia raha bana. Tumetoka kokote tumekuja huku tukule pilau tufungue msikiti walai.
Tufungue mosque.
Si mchezo, si mchezo kujenga msikiti.
Nashukuru Mungu. Mwenyezi Mungu ni mkubwa.
Walai. Walai manze.
Mwenyezi Mungu awabariki.
Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Mwenye amefungua msikiti Mungu amuongezee siku zote inshallah. Ogopa jana njaa.
Vile tumepata hii fursa, tumepata msikiti nzuri, Waislamu ni wengi, alhamdulillah, na sisi tufanye bidii tujaze msikiti, na ni hayo tu. Alhamdulillah, pia watu wanajaribu, watu wanajaribu.
Ramadhani ndio hii, unawatakia vipi?
Natakia Ramadhani njema na tufuate yale tumefundishwa katika darsa leo na ya hutuba ya Ijumaa, to take full advantage ya Ramadhan ili tuweze kusamehewa madhambi yetu na dua zetu kujibiwa insha Allah.
Allah. Walai, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Walai tunashukuru mashallah, masjid imetengezwa, masjid yenyewe mashallah watu wameng'ang'ana na kila mwenye amefanya kenye amefanya Mwenyezi Mungu amlipe, kwa sababu inaonyesha fikra za watu ziko sawa, ndio maana mambo kama hii inatokea, na inafaa ikuwe challenge pia kwa misikiti zingine ama katika area zingine ambazo watu hawajafikiria kuwa na maendeleo. So mimi naweza sema tuichukulie kama challenge pia katika misikiti zetu na katika viongozi wetu tukuje na maendeleo. Na inshallah pia katika hali ya kutengeza msikiti, madhumuni ya msikiti ni watu wakuja waswali msikitini, na ikuwe ni sababu ya watu kubadilisha tabia zao zile mbovu kuwa nzuri. Ya msikiti ni mahali ambao hata mtu akiwa na matatizo anafaa kuja analilia Mwenyezi Mungu, alafu Mwenyezi Mungu anamfanyia mambo yake yanakuwa mepesi. So tuifanye iwe ni mahali ambao kwamba si building tu itakuwa ni rembo, bali tuwe tunaweza tukaswali ndani, tukasoma Qur'an ndani, yani ikuwe ni kitu yenye manufaa kwetu. Na sana naimiza kwa viongozi wetu watumie ama watuangalie kwa upana, na ikuwe ni kama challenge. Yani viongozi pia waangalie maendeleo inahitajika kila mahali. Alhamdulillah, hii ni kambi Somali. Misikiti zingine pia tunahitaji maendeleo, na Mwenyezi Mungu atujalie pia huko kufanyike. Lakini sana inaanza na viongozi wetu. Viongozi wetu wachukue hii kama challenge, wafikirie ni vipi hii maendeleo itapatikana pia huko kwetu ama kwingine kote. Insha Allah, Allah atuwezeshe.
Unawatakia vipi Ramadhani ndio hii imeingia, msikiti imependeza.
Ramadhani, Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie, yani tuwe ni wenye kufaidika na Ramadhani hii, iwe ni Ramadhani ya Qur'an, iwe ni tilawatul Qur'an kwa wingi, tuwe ni mamudhakirin, tufanye dhikri kwa wingi, tusameheane, yeah? Yani tupendane, ili Ramadhani ikuje ikuwe ni sababu ya sisi kubadilisha maisha yetu insha Allah.
Nawaambia vipi, hapa ni Al Firdaus Media TV.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tuko hapa kufungulia msikiti yetu ya kambi ya Somali. Tumefurahi kwa wale waliowezesha kukamilisha hii nyumba ya Allah, na tuwezeshe kuweka mikakati katika hii msikiti, msikiti isilale, tukuwe na dawa, tukuwe na darsa katika msikiti hii, ili vile imejengwa na uzuri wake na pia na uzuri wake ya kuweza kusaidia wenye wanataka ilmu katika hii msikiti. Kwa haya machache nashukuru kwa kazi mliofanya, alhamdulillah, shukran.
Na tunaona pia mwezi ndio huu mtukufu unaingia, unawatakia vipi Waislamu?
Natakia kila la kheri, tupendane, tusameheane kwa mambo kwa sababu ya kufunga na bila kufunga. Allah atuwezeshe, atupe sisi wote afya, atupe uwezo wa kuweza kuifunga hii mwezi, na pia si kuifunga peke yake, kwa sababu ya pia kuipata ile thawabu iko ndani katika hii mwezi wa hii. Nadhani nimemaliza kwa sasa. Shukran.
Shukran.
Barakallahu fik.